Taasisi hizi zimechelewa ama mpira wetu ndio unachelewesha taasisi nyingi, hasa hizi za umma, lakini pia taasisi binafsi kuingia katika mpira moja kwa moja na kuwekeza? Haya mambo mawili, unaona kipi ambacho pengine kina kwa sababu ligi kuu imefika kwenye level kubwa, namba 4, namba 5, namba
Namba 5.
Sasa hivi namba 5.
5 kwa ubora Afrika. Kwa nini taasisi nyingi ambazo zipo na zina fedha zisiingie huku na kuna club nyingi zinalialia na ukata? Japo siku hizi kidogo ligi yetu tumepiga hatua. Unajua hamna timu ambayo inafeli sijui imekwama sijui wapi sijui hakuna hiyo.
Usafiri.
Ni nadra sana sasa hivi, ni nadra sana.
Nadra sana.
Ya, yote mawili yanawezekana, ni either wamechelewa ama pia mpira wetu pia unawachelewesha kwa sababu ambazo ulizitaja mwanzoni kuhusu masuala ya weledi na vitu vingine kama hivi.
Mpira wetu unawachelewesha.
Ila ninafahamu ya kwamba hapo miaka ya nyuma haya makampuni yalikuwa yanajitahidi angalau kuingia ingia katika mpira wa miguu, kwa sababu kipindi hicho hakukuwa na kipato sehemu nyingine ya kujipatia ile fedha ya kuendesha timu zaidi ya hayo makampuni hayo ya mataasisi. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kujiingiza ingiza kwenye mpira, lakini kwa sababu hakukuwa na watu, hawakuwa attention sana kipindi hicho kwa upande wa Kiafrika Afrika hapa, hasa katika haya mataifa mengine yenye hadhi ya chini kidogo, hakukuwa na watu ambao walikuwa wana attention yao kubwa kwenye mpira, haikuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa na vigumu hizi taasisi au makampuni kuendelea kukomaa katika mpira, kwa sababu tunafahamu asilimia kubwa huwa hawapati faida, bali ni hasara, kwa sababu wao wanapigika sana kutoa fedha zao mfukoni kuendesha hivi vilabu. Kwa hiyo ikawa inawasukuma pembeni zaidi kuliko kuwabakiza katika mazingira ya kimpira wa miguu, na ikachangia pia baadhi ya timu kushindwa kuendelea katika kile kiwango ambacho wamekuwa wakikionesha, na zikaporomoka, nyingine zikapotea kabisa. Hao wengine ambao ndo wanamilikiwa sasa na wanachama kwa asilimia kubwa ndo wakawa wanajisukuma sukuma angalau, lakini bado nguvu yao ilikuwa haionekani mpaka pale yalipoibuka sasa makampuni ya ubashiri wa michezo ambao ndio kuja kuingia sasa kidogo kidogo kwenye mpira wa miguu na kuanza kuingiza fedha zao, ndo kidogo sasa mpira ukawa unaonekana kidogo una kasi kubwa, lakini bado kuna baadhi ya klabu zilikuwa zinahitaji kupatiwa kushikwa mkono kiuchumi ili ziweze kusogea. Zikawa zinajitahidi angalau kugusagusa, lakini bado zikawa zina hofu ile. Unajua ukigongwa na nyoka, kijani likikugusa unashtuka. Kwa hiyo bado wakawa wanahisi pengine ukitazama kuna mpaka mkubwa uliopo kati ya watu wanaopenda mpira wa miguu na watu ambao hawapendi mpira wa miguu. Wengine wanahisi ni kitu cha kupoteza tu muda, lakini kuna wengine wanahisi, wanaona kabisa hii ni biashara, hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo unaingiaje na wakati huo huo kuna makampuni mengine ya ubashiri ambayo tayari ameshawekeza nguvu zao kubwa sana katika kuzisaidia kifedha hizi timu kwa namna moja ama nyingine kupitia mikataba mbalimbali ambayo wamekuwa wakiisaini. Lakini kwa sasa hivi inaonekana ya wazi kabisa kuna haja ya kuunganisha nguvu. Wakati mamlaka za soka hapa nchini zikisema zinatafuta sapoti nyingine ya ziada kupitia makampuni hayo ya ubashiri ambayo wamekuwa na nguvu zaidi kwa sasa hivi, hata makampuni na taasisi pia zinaruhusiwa kuingia kwa sababu nguvu yao inahitajika kwa asilimia kubwa, kwa sababu mpira wa miguu sasa hivi unahitajika fedha kuliko hata miaka 10 15 iliyopita. Yaani hivi sasa upate mchezaji mmoja ama wawili ambao wanaweza wakakuamulia mechi 20 25 katika msimu, lazima utumie fedha za kutosha, na ni ngumu kuzipata hizo fedha kupitia nguvu ya wanachama peke yake. Lazima uchukue na sehemu nyingine ama ukubali makampuni na mataasisi mengine pia yaweze kuingia yawekeze hiyo fedha. Na hizi klabu haziwezi kukataa, yani haziwezi kabisa zikafunga milango yao na sisi wakaribishe hizi taasisi kubwa kubwa.
Na hizi taasisi kuingia, unaona zinakwenda kuondoa ile spirit ambayo mashabiki wamekuwa nayo kwenye hizi timu. Kwa mfano TRA kuingia sasa, isiitwe tena Tabora United, itaitwa TRA United Sports Club.
Yeah.
Itakwenda kuondoa mapenzi na mahaba ya wanatabora ambao waliona timu tangu ikiwa Kitayose mpaka inapanda inakuwa Tabora United. Kuna wakati ilikuwa inaonekana kabisa ni timu ya mkoa sasa,
Inaweza ikasababisha hivyo kwa sababu hiyo timu pia hakuna guarantee kwamba itabaki Tabora ama itahamishwa.
japo wao wamesema inabaki iko pale.
Sasa kusema sikusema, kutekeleza ni jambo lingine hilo. Yaani si mpira wetu mtu anaweza kasema leo kitu hiki kesho akabadilika na kitu kingine. Yaani ukishaingia kwenye mpira unakuwa na akili za watu wa mpira. Kwa hiyo unatembea mule mule kwa sababu naamini viongozi wake hawatakuwa wapya ambao watakuwa labda hawajawahi kuhudumu kwenye mpira wa Tanzania. Lazima utasikia tu sijui alikuwa Coast ndio amekuja hapa, amekuwa sijui mwenyekiti wa TRA, sijui ametoka hapa amekuja hapa. Yaani mifumo yetu ni ile ile tu na viongozi watakuwa ni wale wale tu. Kwa hiyo hii kwanza TRA ni timu ambayo ni ya taifa, ni kama ni ya, iko yani kile itakapofika ni nyumbani. Yaani ikitoka Tabora ya walipa kodi wote.
Ni timu ya walipa kodi wote.
Kwa Kwa hiyo ni kama timu ambayo ni kama unavyoiona Polisi Tanzania. Yaani popote inapofika ni nyumbani kwake. Kwa hiyo ile ikitoka Tabora ikienda Arusha, ikienda Tanga, ikienda wapi, ni inaenda nyumbani kwake. Ni huko kote itakapofika ni nyumbani kwake. Alimradi watu wanalipa kodi, ni timu yao. Sasa issue ni kwamba makao yake makuu yatakuwa ni wapi? Makao makuu ya TRA ni wapi? Hiyo sasa ni Dar es Salaam eh? Ofisi zake kubwa.
Yes, pale sio zile za pale posta pale.
Bila shaka itakuwa ni
Nadhani.
Pale Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo bila shaka ni Dar es Salaam. Kwa kama makao makuu ya TRA Dar es Salaam, maana yake hapo ndo sehemu ambayo kila kitu kinapikwa kuhusu TRA. Sasa swala itatumia uwanja gani, itaishi Tabora ama itaishi mkoa gani, ni swala la mamlaka wenyewe ndo wataamua itakaa wapi. Lakini hii ni timu ambayo nchi nzima popote itakapofika ni nyumbani kwake. Kwa sababu tayari inahudumiwa na walipa kodi. Hata ikifika kule Lushoto kwetu kule, bado kule pia itakuwa ni ya nyumbani. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini naomba nizungumze kitu kimoja cha mwisho.
Sawa.
Natamani kama sheria zinawaruhusu, kwa maana sheria za mpira zitakuwa zinawaruhusu kwa asilimia kubwa, natamani kuona pia hizi taasisi kubwa za kiserikali kuendelea kuwa na vilabu, kwa sababu ni sehemu pia ya kutekeleza au kuhamasisha utekelezaji wa zile sera za taasisi za serikali. Kwa mfano leo TRA wana ile kwamba ukinunua kitu dai receipt, si ndio? Unaweza kuitumia klabu kwenye hiyo kampeni ya ukilipa dai receipt upate receipt yako ndo uondoke. Kwamba klabu inaweza kutumika kwenye hiyo kampeni vizuri na ujumbe ukafika, kwa sababu mpira unafuatiliwa na watu wote. Yaani kuna mtu anatazama TV kwa sababu anataka kutazama kipindi cha michezo tu, ndio kitu ambacho anatazama. Kwa hiyo mkiwa mnatumia hiyo klabu kama sehemu ya kusambaza, ya kutangaza kampeni zenu, inawasaidia. Kuna mamlaka ya bandari, wanawe TPA hao wanaweza kuwa na klabu yao ambayo wanaweza kuitumia pia kutoa elimu kuhusu masuala ya ulipaji wa kodi bandari, kuhusu masuala ya bandari, kwamba nini kinafanyika hivi, kinafanyika hivi na nini. Masuala yamekuwa ni mengi, na nilikuwa naona kuna kwenye mtandao mmoja wa TikTok, sijui kama ni wenyewe ama vipi, lakini huwa unaweza kuuliza gari, sio kuuliza labda kinunua gari Zanzibar nikileta kusajili unakuaje na nini na nini, wanajibugi pale moja kwa moja tena kwa mfumo wa video. Kwa hivyo mkiwa na klabu, maana yake kuna uwezekano mkawa mnatoa elimu kwa ukubwa zaidi kwa watu kupitia ile klabu ambayo mnamiliki.
Very true. Hata yale matangazo, mabango uwanjani, watu wanapokuja.
Mtatumia timu yenu na mtajitangaza zile sera ambazo mnazo kwenye taasisi, mnazitangaza vizuri na maisha yanakwenda. Kwa mfano sasa hivi shirika la reli wana SGR. Ni mradi mpya wa serikali ambao umekuwa na chachu kubwa kwenye maendeleo. Kwa mkiwa sasa, ili msiende kulipa kutangaza SGR sio na nini, mkiwa na club manake mnatangaza kwa urahisi zaidi. Kwa sababu kwanza mtaona inaonekana kwenye television, lakini pia TFF wameweka ule nani zile sheria kwamba klabu itakuwa na wadhamini wake ambao watakuwa mabango yake yatakuwa uwanjani.
Yeah.
Manake mnakuwa sehemu ya kutangaza project zenu bure kupitia klabu yenu.
Tena ule klabu si klabu mwenyeji, klabu mwenyeji manake mabango yake yanakuwa pale.
Klabu mwenyeji, yes.
Unataka kusema nini tu?
Nilikuwa nataka niongeze jambo moja hapa. Mmezungumza vizuri kuhusu uwezekano wa wapi watakapokuwa na vitu vingine ambavyo mmevizungumza, ni vitu vizuri sana ambavyo mmevitaja, lakini mimi pia nafikiri TRA wanaweza wakaibakiza hiyo spirit ya Tabora United ile ya zamani kwenye upande wa kimichezo zaidi, kwa sababu tunafahamu timu nyingi za Bongo hazina miundombinu mizuri ya kufanyia mazoezi ama kuwa na uwanja wa kisasa.
Yeah. Ndio. Very true.
Kwa hiyo wanaweza wakaibakiza hiyo spirit kwa kuwatengenezea hayo mazingira mazuri ya wao kujiandaa, lakini pia kucheza mechi zao kwa kiwango cha hali ya juu.